Now moving on, a Pokot Council of Elders led by their chairman John Mwok has appealed to Kenyans to continue praying for the ICC Kenyan cases to be terminated. Mwok, who was accompanied by other elders as well as the Pokot South MP David Pkosing, added that the cases should be looked at afresh and that it was wrong for only the two Kenyans, Deputy President William Rutto and Joshua Arap Sang, to be sacrificed for the atrocities of the 2007-2008 post-election violence. Now, Pkosing, who was the head of Kenyan delegation to Assembly of State Parties, urged the Hague-based court to heed to the elders and drop the cases in totality.
Kule Hague. Kwa hivyo leo kama wazee wa Pokot kwa jumla katika kaunti tumefurahi kusikia kwa mheshimiwa kwamba AICC walikubali ile delegation ya Kenya kwenda kuzungumzia ile petition ya kesi kule Hague.
Hivyo ni kama ofisi ya Bensouda ilikuwa above the law. Lakini kwa sababu ya ile petition tumepeleka na kama Kenya na ikakubalika, ofisi ya Bensouda sasa imerudi chini ya sheria. Na ni jambo la muhimu sana katika jambo la muhimu sana. Hiyo ofisi ilikuwa nje ya sheria, sasa iko ndani ya sheria. Na lakini sisi kama Wakenya ambao tulidhulumiwa ama mtoto wetu alidhulumiwa, sisi nasema kinagaubaga ya kwamba Bensouda wachane na